Kwa majina naitwa Steven Salve Save, ni afisa maji na mahusiano kutoka taasisi kubwa Tanzania, MO DEWJI Foundation. Sasa taasisi yetu ya MO DEWJI Foundation siku ya leo tumeungana na Simba Sport Club, klabu kubwa yenye uwezo mkubwa Afrika na Tanzania kiujumla, ya kuleta sadaka kwenye kituo cha Sinza Islamic Center. Na umuhimu wa sadaka ni juu ya kwenda kwenye mchezo maalum, mchezo wa kwenda kuongoza kundi Simba Sport Club na timu ambayo inakuja Tanzania kwa niaba ya kuongoza kundi, ni lazima tulete sadaka hii ikiwa ni sehemu ya kafara. Kwa hiyo MO DEWJI Foundation tumeungana na Simba Sport Club kuleta sadaka hii, na mwisho wa siku sadaka ilete majibu, kwa sababu tunaamini kabisa katika kutoa sadaka. Na MO DEWJI Foundation ni taasisi ambayo ina program tofauti tofauti ikiwemo programu ya afya, elimu, maji, lakini pia kuna program mbili ambazo zimeongezeka ambayo itakuwa ni vocation training na masuala ya climate change. Hizi zote program ni kwa niaba ya kuwasaidia Watanzania wote ambao ni milioni 60 na kuhakikisha sasa Watanzania wanapata afya iliyo bora kwenye upande wa macho, vichwa vikubwa na mgongo wazi, lakini pia wanapata maji safi na salama kwa kuhakikisha tunachimba visima vya kutosha, lakini pia tunalaza mabomba kutokana na zote DP, domestic points ambao zipo. Lakini pia jambo lingine ni kwenye masuala mazima ya elimu, kutoa scholarship kwa wanafunzi. Haya yote yanafanyika ndani ya MO DEWJI Foundation. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kura, kwa sababu MO DEWJI Foundation tunataka tuje kuleta mapinduzi ya kutosha sana kama taasisi ambayo itakuwa ni the one at the nation of Tanzania, lakini iwe ni taasisi ambayo zinasemekana semekana kwenye hii dunia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunaenda kuyafanya. Asante sana.
Nataka tuambie nini ambacho Mtanzania wa kawaida anaweza kunufaika na hizo program. Mimi Mtanzania wa kawaida kabisa ambaye niko kule Chongoleani, niko Pemba, niko Iringa, sifahamu mambo mengi, lakini nawezaje kunufaika na hizo program kwa namna moja ama nyingine?
Kwa Mtanzania wa kawaida, kwa sababu programu hizi zote zinaenda kuwagusa Watanzania halisi ambao wana maisha ya chini. Kwa mfano kama programu ya macho, tunaenda kabisa kwenye vijiji ambavyo watu wana changamoto, ambapo huduma za afya bado hazijawafikia kikamilifu. Tunaamini serikali inafanya juhudi kubwa, lakini MO DEWJI Foundation pia kwa kushirikiana na serikali pia tunafanya mambo makubwa hayo. Lakini pia kwenye masuala ya scholarship pia tunatoa scholarship kwa wanafunzi ambao wana uwezo lakini hawana uwezo wa kupata uwezekano, wamekosa mkopo wa loan board, lakini pia wamekosa wafadhili wa kuwasomesha. Kwa hiyo MO DEWJI Foundation tunasimama sasa kuhakikisha huyo mtoto anafikisha ndoto zake.
Vipi kuhusiana na mikopo rafiki kwa wajasiriamali? Hili Mo Foundation mnakuja nalo au haipo kwenye hesabu zenu kwa sasa?
Kwa sasa hatuna. MO DEWJI Foundation hajihusishi na kutoa mikopo yoyote au fedha aina yoyote. Lakini kadri tunavyoendelea tuna mpango MO DEWJI Foundation kuanzisha huo utaratibu, lakini kwa sasa hatuna huo utaratibu.
Nini la mwisho kwa Watanzania kuhusiana na MO DEWJI Foundation?
Watanzania tunashukuru sana, tumeendelea kufanya kazi. Tunachohitaji Watanzania ni maombi yenu, kwa sababu ili taasisi iendelee kusimama inahitajika maombi mazuri na maombi thabiti. Kwa hiyo Watanzania tunachohitaji kwenu ni maombi ya kutosha kuhakikisha MO DEWJI Foundation tunakuwa kinara na kuwa taasisi kubwa hapa nchini Tanzania.
Jina lako kwa mara nyingine?
Kwa majina yangu naitwa Steven Salum Xavier, afisa maji na mahusiano Mohamed Dewji.
Asante. Sinza Islamic Center.